Karibu kwenye StoriTek ya Poatel, segment pekee inakupa fursa kufahamu historia mbalimbali za kiteknolojia. Na hapa leo kwenye StoriTek nipo na simu za Pablo Escobar Fold. Pablo Escobar Fold si jina geni kwa watu wengi. Naamini tayari umeshajenga picha kuhusiana na jina hili la Pablo Escobar. Pablo Escobar Fold ni moja kati ya simu ambazo zinafanana sana na simu za Samsung Galaxy Fold na Huawei Mate X. Simu za Pablo Escobar Fold zipo za matoleo mawili. Toleo la kwanza ni Escobar Fold 1 yenye uzito wa gramu zipatazo 320 iliyoingia sokoni rasmi Disemba 9 mwaka 2019. Na toleo la pili ni Escobar Fold 2 ambayo ina uzito wa gramu zipatazo 266 na hii iliingia sokoni rasmi Machi 16 mwaka 2020. Naamini unahitaji kufahamu zaidi kuhusiana na simu hizi na ni kwa nini zilipewa jina la Pablo Escobar, jina ambalo lilikuwa la mfanyabiashara maarufu wa biashara haramu za mihadarati. Ungana nami nikupe historia, sifa pamoja na bei ya simu hizi za Pablo Escobar Fold. Mimi ni Abdara Magana. Nikianza na historia ya simu hizi, Pablo Escobar Fold ni simu ambazo zinamilikiwa na zinaundwa na kampuni ya Escobar Inc, kampuni ambayo inamilikiwa na familia ya aliyekuwa mfanyabiashara maarufu wa dawa za kulevya aina ya cocaine aliyetambulika kama Pablo Emilio Escobar Gaviria. Kampuni ya Pablo Escobar Inc inasimamiwa na Roberto Escobar ambaye ni kaka wa Pablo Escobar. Kwa wale msiomfahamu Pablo Escobar alimaarufu kama The Boss. Kwa kifupi, jamaa huyu alizaliwa Disemba mosi mwaka 1949 akiwa kama mtoto wa tatu kwenye familia ya watoto saba, ambapo baba yake alikuwa ni mkulima na mama yake alikuwa ni mwalimu wa chekechea. Wakati akiwa na umri wa miaka 26, Pablo Escobar alifanikiwa kuweka benki kiasi cha pesa zipatazo milioni 100 za Colombia, pesa ambazo alizipata kupitia biashara haramu za mihadarati. Mafanikio haya yalimfanya Pablo kutamani kuwa nguli wa biashara haramu duniani. Ilipofika mwaka 1970, Pablo Escobar alikuwa na mtandao madhubuti wa usambazaji wa mihadarati yake kwenye soko la Marekani katika miji ya Florida na California. Hadi kufikia mwaka 1985, Pablo alikuwa anasambaza takriban tani 70 hadi 80 za kokeni, na hii ilikuwa ni kwa mwezi, na alikuwa ameshikilia soko la mihadarati kwa asilimia 80 nchini Marekani. Ilipofika mwaka 1990, utajiri wake ulifikia kiasi cha dola za Kimarekani zipatazo bilioni 30, ambayo ni zaidi ya pesa ya Tanzania trilioni 100. Kwa mujibu wa jarida la Forbes, Pablo Escobar alitajwa kama mhalifu tajiri zaidi duniani. Disemba 2 mwaka 1993, Pablo Escobar alifariki dunia na kuacha mke na watoto wawili ambao ni Manuela Escobar na Sebastian Escobar. Tukiachana Pablo Escobar, sasa tuiangalie kampuni ya Escobar Inc, kampuni ambayo ndio inajihusisha na utengenezaji wa simu za Pablo Escobar Fold. Kampuni hii ilianzishwa na Pablo Escobar mwenyewe pamoja na kaka yake Roberto Escobar mnamo mwaka 1984 katika mji wa Medellin nchini Colombia. Kampuni hii ilikuwa inajihusisha na uuzaji au usambazaji wa bidhaa mbalimbali za jumla pamoja na biashara ya migahawa. Lakini Disemba mosi mwaka 2019 kampuni hii ilizindua rasmi simu yake ya kwanza na simu hii ikapewa jina la Pablo Escobar Fold 1. Simu hii ina sifa ambazo zinafanana kabisa na simu za Samsung Galaxy Fold pamoja na Huawei Mate X, lakini simu hii ni ya bei nafuu zaidi kuliko simu za Samsung na simu za Huawei. Kwa upande wa sifa za simu hii ya Pablo Escobar Fold 1, kwanza simu hii ina kioo kikubwa kinachojikunja, kioo ambacho kina inchi 7.8 kikiwa na resolution 1920 kwa 1444 pixel ambayo ni sawa na uwiano wa 4:3. Kioo hiki kinatumia teknolojia ya AMOLED PHD+. Kwa upande wa kamera, simu hii ina kamera mbili kwa nyuma. Kamera kuu iko na megapixel 20, kamera ya pili ikiwa na megapixel 16, na kwa upande wa mbele simu hii ina kamera moja ya selfie ambayo hii ina megapixel 20. Simu hii inatumia CPU ya octa-core ya 2.8 GHz clock speed ikiwa na chipset ya Qualcomm Snapdragon ya 8 series 8150 na 64 bit, ikiwa na mfumo endeshi wa Android ya 9.0, ikitumia RAM ya GB 6 pamoja na uhifadhi wa ndani wa GB zipatazo 128. Kwa upande wa bei, simu hii ya Pablo Escobar Fold 1 inauzwa kwa bei ya kawaida kwa sababu simu ya Samsung Galaxy Fold inauzwa kwa dola zipatazo 1000, lakini simu hii ya Pablo Escobar Fold 1 inauzwa kwa dola zipatazo 349 ambayo ni sawa na pesa ya Tanzania milioni 8 na laki sita, ikiwa ni sawa na pesa ya Kenya 36,645.
Kwa upande wa simu ya Pablo Escobar Fold 2, simu hii kwa upande wa kioo ina kioo cha inchi 6.0 kikiwa na resolution ya 720 kwa 1680 pixel ambayo ni sawa na uwiano wa 21:9, kioo ambacho ni cha aina ya Super AMOLED. Kwa upande wa kamera, simu hii ina kamera tatu kwa nyuma. Kamera kuu iko na megapixel 16, kamera ya pili iko na megapixel 12 na kamera ya tatu iko na megapixel 12 pia. Na kamera zote hizi zina uwezo wa kuchukua video za 4K. Kwa upande wa mbele, simu hii ina kamera moja ya selfie ambayo hii ina megapixel 10. Simu hii inatumia mfumo endeshi wa Android ya 10.0 ikiwa na CPU ya octa-core ya 2.84 GHz, ikiwa na chipset ya Qualcomm Snapdragon ya 8 series, ikisaidiwa na RAM ya GB 12 pamoja na uhifadhi wa ndani yani internal storage ya GB zipatazo 512. Simu hii inatumia betri aina ya lithium yenye uwezo mkubwa wa 4380 mAh. Kwa upande wa bei, simu hii inauzwa kwa dola zipatazo 549 ambayo ni sana pesa ya Tanzania 1,268,500, ikiwa ni sana pesa ya Kenya shilingi 57,727. Na kama unahitaji kumiliki simu za Pablo Escobar Fold series, simu hizi zinapatikana kwenye mtandao wa eBay pamoja na Amazon. Na hizo ndizo sifa, historia pamoja na bei ya simu hizi za Pablo Escobar Fold series. Kama utakuwa na chochote unataka kushare nami, basi usisahau kudrop comment yako hapa na usisahau kusubscribe pamoja na kushare. Asante.